Tegis Momanyi Chasiri napotea ile. Ochu anajaribu kuchop kutafuta George Mpole kule, lakini akataliwa. Hey, anataka kufanya jambo la yes. Tanzania Prisons, Tanzania Prisons wanatangulia. Haruna Chanongo, Haruna Chanongo anawaambia tunawachekecha, tunawaweka ndani. Haruna Chanongo akiwaomba radhi Pamba Jiji, anawaambia dakika 3 zimetosha za kabla zikuwe na mapumziko. Hiyo hapo, tizama namna ambavyo alikwenda kufanya makosa mlinzi yule Kenneth Kunambi, akaichukua tu Haruna Chanongo. Hiyo hapo namna ambavyo alikwenda kufanya makosa Kenneth Kunambi, akajipakulia minyama tu Haruna Chanongo. Chasiri, Tegis, Zabona Mayombya, setiwa namna gani? Zabona, Zabona, haya Momanyi, Methew Momanyi, Tegis anatupa mkuki unachoma hadi kumoyo kwa Musa Mbisa, wakishangilia namna hii. Pamba Jiji wanasema haijawahi kuwa ngumu kwetu, ni rahisi siku zote. Wanasawazisha namna hii, Methew Momanyi akiwa na assist mbili. Tizama, alikwenda akatoa pasi kwa Zabona Mayombya, Yonta akamwekea Zabona, akahangaika nayo, akamwambia chukua bwana, shughuli yako endelea nayo. Methew Momanyi Tegis akaiweka pembeni kule. Musa Mbisa hakuweza kuona mkuki ule. Hiyo hapo taratibu kajaa kambani, akachukua mkuki, anaitwa nje. Amepambana kweli kweli kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo tena. Neva Kaboma, nafasi nyingine tena, hii hapo ndo nafasi nyingine tena, Methew Momanyi. Wakati wanafanya mabadiliko Tanzania Prisons, Methew Momanyi Tegis, tizama walikwenda kurusha haraka haraka, Tegis Momanyi akauchukua akabutua tu mlinda mlango Musa Mbisa hakuweza kuiona. Methew Momanyi anaserebuka namna hii. Haya, nafasi nyingine tena heka heka kwa Pamba Jiji, inawekwa ndani kwa kingine tena kutema kule, kunicheza vizuri kabisa. Mwamuzi anasema nini? Anasema ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty wanapata Tanzania Prisons. Shughuli inarejea pale pale. Hiyo hapo nafasi ambayo alikwenda kuicheza kwa uzuri Haruna Chanongo, mlinda mlango Mohamed Kamara akautema, madhara yake ndo hayo. Haruna Chanongo alijaribu kupiga kama vile, lakini kakataa, ikaenda kwa mlinda mlango, mlinda mlango akautema. Alichofanya ndo hicho, kumchezea ndivyo sivyo Kevin Sengati yule. Pia Geita, George Mpole naweka kambani. George Mpole ana level scoreboard 2-2, ana level scoreboard, anawarejesha mchezoni Tanzania Prisons akiruhusu bao lingine. Tizama shughuli ilipoanzia kwa Haruna Chanongo, lakini mlinda mlango akaenda akacheza mpira ule na penalty nzuri kweli kweli ambayo amekwenda kufungwa na George Mpole, nyota wa zamani sana wa Geita Gold. Wakati fulani Luli Hosha sema lete mpira haraka haraka hapa. Luli Hosha anakwenda kunyanyua juu kule, akiona dalili pengine za kupata alama tatu, na kwa ndani ya Jahazi Oscar Mwajanga. Oscar Mwajanga amefanya jambo, lakini pia kwao amefanya jambo. Huwezi kuamini, Pamba Jiji wanaweza kupoteza mchezo wa pili nyumbani. Super sub Mohamed Kamara haelewi, ni chuma cha tatu kwa Tanzania Prisons. Tizama namna ambavyo alikwenda kukutana nayo ile. Oscar Mwajanga akaikandamiza. Si mara ya kwanza kufunga mabao haya.
Ni kawaida yake mabao ya vichwa. Oscar Mwajanga akiandika bao la tatu na la ushindi, unaweza kusema namna hiyo, bao lake la nne msimu huu, michezo 19,